Utafanya utamsaidia kuweza kutimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake, lakini pia ulimwengu wa mwili utalazimika kumsaidia. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Mathayo 17 mstari wa 5 anasema, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huyu, hebu weka jina lako pale, sema mimi, taja jina lako sasa. Wewe nani? Ni mwana mpendwa wa Mungu na ninalazimika kusikilizwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu anamtambulisha Yesu akiwa kwenye maombi, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Alafu anawaambia, analazimisha msikieni. Alikuwa hawaambii watu tu, alikuwa analazimisha na mazingira, alikuwa analazimisha na hali ya hewa, analazimisha mawimbi ya bahari. Mungu alikuwa anaongea na kila kitu, anakilazimisha kimsikie mtu ambaye Mungu anasema amefanyaje, amependezwa naye. Maana nyingine ni kwamba Yesu alikuwa amepata kibali mbele ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa amepata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu alikuwa amepata kibali mbele za nani? Mbele za Mungu kwanza. Mkishinda kuniwekea vizuri bora mnirudishie hiyo. Yesu alikuwa amepata kibali mbele za Mungu kwanza. Lakini nataka ukiona hapa nimesema kibali ni nguvu ya kiroho. Na unapodili na watu katika ulimwengu wa mwili, hatudili na watu kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa sababu watu sio mwili tu, watu ni roho. Na kila kitu unachokiona, fedha ni kitu cha kiroho. Biblia inasema vyote vimeumbwa na Mungu. Mungu anamiliki, anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Na huyo Bwana anayemiliki ni roho. Maana nyingine ni kwamba ili watu na vitu viwe upande wako, ni lazima uwe na nguvu ya kiroho ambayo itakuwa inasema kwa niaba yako. Lazima uwe na nguvu ya kiroho ambayo itakuwa inalazimisha watu na vitu waweze kuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli kwamba una uwezo wa kuongea na fedha ikakusikia. Una uwezo wa kuongea na vitu vikakusikia. Kwa sababu kila kitu Biblia inasema ni watumishi wa Mungu. Fedha ni watumishi wa Mungu, hali ya hewa ni watumishi wa Mungu. Kwa maana wana wa Mungu wanaweza kukemea upepo, upepo ukasikia. Wana uwezo wa kuongea na jua, jua likasikia. Kwa hiyo kila kitu ni watumishi wa Mungu. Lakini lazima uhakikishe kwanza una nguvu ya kiroho inayokusaidia. Mojawapo ya nguvu ni Mungu amekupa mchungaji, Mungu amekupa baba. Hiyo ni mamlaka ambayo itakuwa inakusaidia wewe, lakini kitu cha pili unahitaji kibali cha Bwana. Mungu alimtambulisha Yesu kama alivyomtambulisha Yesu, na ndivyo habari za Yesu zilivyozidi kuenea, na ndivyo Yesu alivyozidi kupokelewa, na ndivyo watu walivyozidi kuja wanamtumikia Yesu, wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Yesu. Unadhani ilikuwa kazi rahisi Petro kuacha kazi ya uvuvi ili amfuate Yesu? Haikuwa rahisi. Ni Mungu alisema kwanza kwa Mathayo sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, ule mstari wa 16. Mungu alisema kwanza, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mungu ilibidi amtambulishe Yesu mara ya kwanza, lakini haikutosha. Anamwambia tena mara ya pili kwenye Mathayo 17, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikie. Mungu alikuwa anatengeneza kibali au alikuwa anamfanya Yesu akubalike, asikilizwe, apokelewe, aheshimike, asaidiwe. Maana nyingine kwamba Mungu alikuwa anamaanisha yeyote atakayemsaidia Yesu, jambo la kwanza amemsaidia mtu ambaye Mungu anampenda. Yeyote atakayemsaidia Yesu amehusika moja kwa moja kugusa maisha ya Mungu, kwa sababu Mungu ameshamtambulisha Yesu kwamba huyu mwanangu mpendwa wangu naye pendezwa naye. Lakini jambo la pili kuhusu kibali ambalo nataka ulifahamu, kibali ni uwezesho wa kiungu unaoleta mafanikio. Asubuhi siku ya imani, ni uwezesho wa kiungu. Is the divine empowerment. Ni uwezesho wa kiungu unaoleta mafanikio. Divine empowerment that brings success or prosperity. Ni uwezesho wa kiungu unaoleta mafanikio. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 11. Biblia inasema nanyi mkiwezeshwa kwa uwezo wote. Hebu sema kwa uwezo wote. Mungu alipokutuma duniani kuna vitu vinawezeshwa, lakini wewe unawezeshwa kwa uwezo wote. Naomba niandike Wakolosai 1:11 kama mtalipata haraka haraka. Wakolosai 1:11. Wakolosai, yes. Anasema mkiwezeshwa kwa uwezo gani? Kwa uwezo gani? Wote. Maanake kila kitu ambacho Mungu kwake ni nguvu anakitumia kukuwezesha wewe. Kama kwenye uwezo wa Mungu kuna watu, Mungu anatumia watu kukuwezesha. Kama kwenye uwezo wa Mungu, yani uwezo wa Mungu, Mungu akifanya vitu, fedha inaweza kumsikia Mungu.
Mungu anaweza kuitumia fedha ikakuwezesha. Maana nyingine kwamba hauruhusiwi kwamba eneo lote, kwa sababu wewe unawezeshwa. Wewe unawezeshwa, hauko peke yako. Jambo lote unaloliendea una nguvu inakusaidia nyuma yako. Kwa maana Paulo alikuwa anasema naweza mambo mangapi? Yote. Yaani hata nikiingia kwenye siasa naweza. Kwa nini naweza? Kwa sababu nina uwezesho wa kiungu ndani yangu. Naweza mambo yote kwa sababu kuna yeye anitiaye nguvu. Kuna mkono wa Mungu kwenye maisha yangu. Unaweza kuwa wa kwanza ukawapita wale kutangulia, ndio naweza. Kwa nini? Kwa sababu nina uwezesho wa kiungu. Usikate tamaa kwa jambo lolote kwa sababu wewe unawezeshwa. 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 Biashara haiwezi kukushinda kwa sababu wewe unafanyaje? Unawezeshwa. Kazi haiwezi kukushinda kwa sababu unafanyaje? Unawezeshwa. Na kama uwezeshwi na mtu, mtu ana mpaka wake. Mtu anaweza kufika mahali akakugeuka. Mtu anaweza kufika mahali ukafanikiwa sana akaamua kuacha kukusaidia. Lakini anayekusaidia wewe ni Mungu ambaye anakuita mwanae anayependezwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Na anasema kwa kadri ya nguvu ya utukufu wako. Sasa huo uwezesho kwa tafsiri nyingine ni kibali cha Mungu. Jambo la tatu, kibali cha Mungu ni nini? Ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu ambayo inashawishi watu wakusaidie kwa kila namna mpaka umefika unapotakiwa. Ni nguvu ya Mungu inayokuwa ndani ya mtu ambayo inashawishi watu wakusaidie kwa kila namna mpaka umefika unapotakiwa. Ni nguvu ya Mungu ambayo inakaa ndani ya mtu na kazi yake ni kumsaidia mtu na kushawishi watu kwa kila namna wakusaidia mpaka umefikia kusudi la Mungu. Biblia inaongea kwa habari kwenye Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, inaongea kwa habari ya Elia. Elia baada ya kutokea mbele za Ahabu akasema kwamba kwenye mvua itanyesha kwenye nchi, na akatangaza kwa muda mpaka kwa neno langu, akatangaza na kwa muda. Baada ya kutoka pale, Mungu anamwelekeza, anamwambia nenda kakae katika kijito fulani, kile kijito cha Kedron, ukae pale, utakunywa maji pale. Lakini Mungu anasema nimewaamuru kunguru wakuletee chakula. Asubuhi kulikuwa na uhakika wa Elia kula, na jioni kulikuwa na uhakika wa Elia kula. Na ndege ambao Mungu aliwatumia ni ajabu sana. Kunguru, hakuna, mimi sidhani kama kuna ndege mchoyo kama kunguru. Kunguru ni ndege mchoyo sana. Ni ndege ambaye akizidiwa na njaa ana uwezo wa kula mpaka mtoto wake. Akizidiwa na njaa na hakuna chakula ana uwezo wa kula mpaka mtoto wake. Lakini huyo huyo, ninachotaka ukione ni kwamba kibali cha Mungu kinaweza kufanya watu ambao kibinadamu wasingeweza kusaidia wakakusaidia. Kibali cha Mungu kinaweza kufanya watu wale ambao ni wachoyo, ambao anakuambia nimebakiza cha kwangu na cha mtoto wangu, nile ili tufe, akakupikia wewe kwanza. Ukiendelea mbele yake, Biblia inasema Elia akafika mahali akakuta mwanamke mjane. Jambo la kwanza ni mjane. Nadhani uone changamoto za huyu mama, ni mjane. Lakini jambo la pili anatafuta kuni mbili kuonyesha pia udogo wa chakula kilichobakia. Kuni ngapi? Mbili. Ili apike yeye na chakula kinawatoshea watu, na baada ya hapo hawana uhakika wa kuishi tena. Anasema tutakula mimi na mtoto wangu, tukimaliza tunakufa. Lakini kilichofanya yule mama ampikie kwanza Elia ni kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu kitafanya watu wasitangulize mambo yao kwanza, wakutangulize wewe kwanza katika jina la Yesu. Na kuanzia leo wataanza kukutanguliza wewe katika jina la Yesu. Nasema watakutanguliza wewe katika jina la Yesu. Ni mpaka wewe umekula na wengine watakula katika jina la Yesu. Ni mpaka wewe umeuza ndio wengine wakauza katika jina la Yesu. Ni mpaka wewe umepanda ndio wengine watapanda katika jina la Yesu. Jambo la nne kuhusu kibali cha Mungu ni nguvu ya Mungu pia inayofanya watu pamoja na vitu vikupendelee na kusimama upande wako kwa ajili ya kusudi fulani. Ni nguvu ya Mungu inayofanya watu pamoja na vitu vikupendelee na kusimama upande wako kwa ajili ya kusudi fulani. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia ile mstari wa kwanza, Biblia inasema Sauli ametoka nyumbani kwao kutafuta punda wa baba yake aliyepotea, na alifika mahali akakutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli. Samueli ile sura ya 10, Mungu anampa maelekezo ya kumpaka Sauli mafuta. Ni kama ambavyo leo Bwana atakuwa anakupaka mafuta kwenye ibada. Alipopaka mafuta, baada ya kutoka pale, Samueli ambaye alikuwa anatafuta vilivyopotea kwanza vilirudi vyenyewe. Rudi tena mstari wa pili. Tena mstari wa pili. Mstari wa pili. Anasema hata walipokuwa wakishuka, umerudi 27. Tuende Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa pili.
Samueli baada ya kupakwa mafuta, Sauli baada ya kupakwa mafuta, anasema Samueli anamwambia utakapoondoka kwangu wewe, maana yake utakapotoka ibadani leo, Biblia inasema utakutana na wanaume, utakutana na watu, wewe jiwekee watu, yoyote unakuwa unataka kukutana naye. Hiyo ni mfanyabiashara, ni mtu atakayekupa mtaji, mweke hapo. Utakapotoka ibadani leo, nitakutana naye. Hebu sema nitakapotoka ibadani leo, nitakutana naye. Yeyote anayetakiwa kunisaidia kwa jina la Yesu, nitakutana naye. Sema nitakutana naye katika jina la Yesu. Samueli anamwambia utakapoondoka kwangu wewe, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa. Anasema nao watakwambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Maana nyingine kwamba kibali cha Mungu kinafanya mambo ambayo ulikuwa umetumia muda mrefu yatafuta yaonekane ndani ya muda mfupi. Na watu watakuletea taarifa ulichokuwa ukitafuta kinaonekana, ulichokuwa ukitafuta kimepatikana. Na anasema natazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda. Maana nyingine ni kwamba kwa hali ya kawaida baba yake Sauli alikuwa amfikirii mwanaye. Kwa sababu ndani ya siku zote ambazo Sauli hajarudi nyumbani, baba yake alikuwa anafikiria punda, alikuwa anafikiria tena mwanaye. Ndani ya siku zote mbili. Sauli alitoka nyumbani kwao kwenda kutafuta punda. Akatoka siku ya kwanza hajarudi nyumbani. Akakaa kaa hajarudi nyumbani. Nadhani kama siku mbili ilichukua, hajarudi nyumbani. Baba yake alikuwa wazi mtoto hajarudi nyumbani, alikuwa anawaza punda. Lakini alipopakwa mafuta, alipotoka pale, Biblia inasema kwanza punda walipatikana. Lakini jambo la pili, baba yake aliacha kuwaza habari ya vitu vilivyopotea, akaanza kumwaza yeye. Na lazimisha watu waanze kumfikiria katika jina la Yesu. Ile fedha waanze kumfikiria wewe katika jina la Yesu. Kuhusu ile kazi waanze kumfikiria wewe katika jina la Yesu. Waliokusahau leo wanakukumbuka katika jina la Yesu. Biblia inasema baba yake akaanza kumkumbuka. Tuendelee mstari. Anasema akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Maana yake alikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya mwanae. Mstari wa 3. Yote haya yanamtokea mtu ndani ya siku moja hiyo hiyo aliambiwa leo leo. Anasema kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana na wewe, wanakwea kwenda kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua na mbuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Wanaenda kutoa sadaka. Aliyekuwa mfugaji amebeba mbuzi wake anaenda kutoa sadaka. Aliyekuwa anaoka mikate naye amebeba mikate yake anaenda kutoa sadaka. Aliyekuwa ana mizabibu naye ametengeneza divai yake amechukua anaenda kutoa sadaka. Maana yake ni sadaka anayopeleka kwa Mungu. Mstari wa 4 anasema hao watu wakikutana na wewe, ukikutana nao hawatapeleka tena kanisani. Anasema nao watakusalimu, maana yake watakusalimia. Ni kibali, ni kibali. Watakusalimia na kukupa nini? Mikate miwili. Maana nyingine ni kwamba wao wako watatu, watakiwa hata wakupe mmoja wabakie na miwili ili waweze kwenda kutoa wao au waweze kula wao, lakini watakupa wewe, watakupelea wewe, watakupa miwili. Na Biblia inasema naye kazi yako itakuwa ni rahisi tu, ufanyeje? Ni kupokea. Hebu sema napokea kila kitu ambacho watu wanatakiwa kuletea, napokea katika jina la Yesu, napokea katika jina la Yesu. Kila mtu unaongea polepole sana, sema kila mtu unayepaswa kukutana na mimi, ninakuita leo, njoo kwa jina la Yesu. Uje na vitu vyako, uje na baraka zako, uje na fedha yako, uje na muujiza wako katika jina la Yesu. Sema amina ya nguvu. Sema tena amina ya nguvu. Amina tena amina ya nguvu. Amen. Na sasa tuangalie kibali kinaweza kufanya nini kwako sasa. Kibali kinaweza kufanya nini kwako? Jambo la kwanza, kibali kinavuta watu wawe upande wako. Mtu yeyote mwenye kibali ni mtu ambaye watu watakuwa wanavutwa kwenye maisha yake. Mtu mwenye kibali ni mtu ambaye watu watakuwa wanavutwa kwenye maisha yake. Kile kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka mstari wa 37. Mstari wa 35 Biblia inasema Yesu alitoka alfajiri na mapema akaenda kuomba mlimani, mahali pa faragha ambapo hakukuwa na mtu.
Maana ni kwamba Yesu anaenda kukaa sehemu ambayo haina mtu. Amefungua biashara sehemu ambayo haina mtu. Hapo hapo ambapo unasingizia watu hawapatikani, ndio Yesu alipofanya asubuhi alipoamka akaenda. Alienda kufungua biashara yake sehemu ambayo haina mtu. Hakuwa na mtu pale. Na ni alfajiri, watu hawajaamka. Hebu tusome hapa. Soma mstari wa 35. Nataka tusome. Fungua Marko 1 sasa. Tusome kwenye skrini ametuwekea. Anasema hata alfajiri na nini? Na mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Aliondoka alfajiri na mapema sana. Maana ni kama tuweke saa 11, saa 10 hapo ndio muda mzuri, tuweke saa 10 hapo. Ameenda kufungua duka sehemu ambayo hakuna watu. Ameenda kufungua biashara sehemu ambayo hakuna watu. Biblia inasema mstari wa 36 ya kwamba wanafunzi wake walipopata habari, anasema Simoni na wenzie wakafanyeje? Wakamfuata. Hao walikuwa wale watu wa kawaida wa Yesu. Maana ni kwamba jambo la kwanza, kibali cha Mungu kitafanya wale watu ambao ni wa karibu kwako waendelee kukufuata. Hakuna mtu atakaa kuache katika jina la Yesu. Hautaanza safari na mtu na akaishia njiani katika jina la Yesu. Biblia inasema Simoni na wenzie wakamfuata. Yesu anajaribu kuwakimbia, lakini kibali kinaendelea kuwavuta. Na sio tu Simoni na wenzie, maana watu wale ndugu zako, watu wa familia yako, watu wa ukoo wako ambao uko nao. Mstari wa 37 anasema na wale wanafunzi walipofika wakamwambia Bwana, alfajiri hii ambayo unaona kuna watu hawajaamka, lakini alfajiri hii anawaambia na watu wote. Hebu soma watu wote, soma kwa sauti. Nao walipomwona alimwambiaje? Walipomwona alimwambiaje? Watu wangapi? Watu wangapi? Sema kwa sauti, watu wangapi? Wote wanakutafuta. Ukiwa daktari, watakaokufuata ni wagonjwa tu. Ukiwa mama ntilia au unafanya kazi kwenye mgahawa na nini, wanaofuata ni wale watu ambao wana shida na huduma yako. Unahitaji aina ya kibali ambacho kitaleta watu wote. Hapa kwa Yesu walienda watu wote. Kuna kitu ukiwa nacho watu aina fulani au jamii fulani watakufuata. Kuna huduma ukiwa nayo ni watu aina fulani tu watakufuata. Lakini hii kibali cha Bwana hakisemi watu wachache, hakisemi watu wa aina fulani, wanawake tu au wanaume tu. Biblia inasema watu wote. Watu wote. Hebu jiambie, watu wote watanifuata. Kwa sababu watu wote watanifuata. Mambo hayo ungekuwa unaambiwa na mganga useme, ungekuwa unasema kwa imani. Lakini kwa sababu mimi nakwambia na wewe hauamini, unasema kinyonge. Hebu sema watu wote watanifuata katika jina la Yesu. Jambo la pili, kibali cha Mungu kitafanya vitu na hazina za watu zikufuate. Kitafanya vitu na hazina za watu vikufuate. Kibali cha Mungu kitafanya vitu. Mathayo ile sura ya pili ule mstari wa 11. Mathayo sura ya pili ule mstari wa 11. Anasemaje? Mathayo sura ya pili mstari wa 11 anasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Biblia inasema wakaanguka. Hao mamajusi walikuwa wakienda kwa nyumba ya mtu mwingine wanaenda kuloga. Ila lilipokuja kwenye swala kwenda kwa mtu mwenye kibali, hakuna kuloga. Kwa mtu mwenye kibali unachukua. Hawa jamaa walikuwa wamekusanya hazina zao zote walizoletewa kwenye kuagua watu. Mamajusi walikuwa ni watu ambao wanatumia uchawi. Ni nini? Wewe nikuelezee maana rahisi ya uchawi. Uchawi ni kuyaendea mambo ya rohoni pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Huo ni uchawi. Kwa sababu bila ile utatumia nguvu nyingine, si ndio? Sasa hiyo nguvu utakayotumia ndio uchawi sasa. Kuyaendea mambo ya rohoni pasipo kuwa na Roho Mtakatifu, huo ni uchawi. That is witchcraft. Sasa hawa jamaa hazina zao zote tangu wameanza biashara yao ya kuagua watu, walikuwa wanakusanya, wanakusanya, wanakusanya. Niko mstari wa 11, wanakusanya, wanakusanya, wakiletewa tunu wanakusanya, wakiletewa dhahabu wanakusanya, wakiletewa uvumba wanakusanya, wakiletewa manemane wanakusanya. Walipoona kuna mtoto ambaye amezaliwa na ana kibali cha Bwana, bila sema hazina zote walizokuwa wanakusanya wakaenda nazo wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufanyeje? Kufungua hazina zao. Maana nyingine ni kwamba ukiwa na kibali, yoyote ambaye utakutana naye, awe ni adui yako, Anakupenda, hakupendi, atajikuta anakufungulia hazina yake. Anajisikia kukubariki tu. Kuna watu wengine, mimi nikwambie kweli, nimesikia shuhuda nyingi. Kuna mtu mwingine anachukua fedha anampelekea mchungaji, anamwambia mchungaji, nimekuletea hela lakini Mungu wako simpendi. Amelazimika, amesukumwa. Kuna mtu mwingine anakuletea kitu na hutaka umuone tena, anakuambia nimekuletea lakini usiendelee kunisumbua tena kwenye roho yangu, usiendelee kunitaabisha. Anafanya by force, by power. Hii nguvu naiomba, namuomba Mungu ianze kutenda kazi kwenye maisha yako. Ianze kulazimisha watu wakuhubiri. Ianze kulazimisha watu wakusaidie. Biblia inasema mamajusi wakapeleka wakafungua hazina zao. Lakini nataka nikuonyeshe andiko la pili, kitabu kile cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema Mungu ataenda mbele yako, atayavunja mapigo ya chuma na atayakatakata mapigo ya chuma na atayavunja malango ya shaba. Alafu Biblia inasema atakupa hazina za gizani na mali zilizowekwa mahali pa siri. Kuna hazina ambazo watu wameficha, hujawahi kuziona. Kuna watu wana fedha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kuna watu wana fedha yako mahali fulani. Kuna watu wana fedha yako mahali fulani. Kuna mtu anakalia kiwanja chako mahali fulani. Kwa sababu unaenda kuondoka kibali cha Bwana, hizo hazina zinakuja na jina la Yesu. Biblia inasema Petro kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 4, anasema Petro akiwa mlimani na Yesu, baada ya utukufu wa Mungu kuja na sura ya Yesu kubadilika, maana Yesu akapokea kibali. Petro akamwambia Bwana, ukitaka niambie nifanye, nitajenga vibanda vitatu. Usiniulize kwa habari ya mafundi, usiniulize kwa habari ya simenti, usiniulize kwa habari ya mabati, nitajenga. Kwa nini Petro anafanya hivi? Ndio siku aliona kibali cha Bwana. Mara zote anatembea na Yesu, ameona muujiza wa samaki, muujiza wa samaki wake haukuwa kitu. Unajua kuna watu wakati mwingine ni mpaka Mungu akupe kibali ndio anakusaidia. Ndio anakuamini kwamba ni mtu wa Mungu. Ndio anakuamini kwamba wewe unamsikia Mungu. Ni mpaka Mungu afanye kitu. Na Mungu atafanya ndani ya mwezi huu wa tano wa jina la Yesu. Mathayo 17 mstari wa 4 anasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa. Yaani kazi yako ni wewe, kama unataka mimi nitafanya. Nitafanya vibanda vingapi? Vitatu. Petro alikuwa na hazina ambayo hajawahi kumfunulia Yesu. Yesu anauliza wakati mwingine, tumebakiza shilingi ngapi ili watu wale? Ah, Yesu, hatuna hela. Hatuna hela leo kabisa, matoleo yamekuwa machache kwenye ibada. Yesu, umeona yule mwanamke mwenye senti 2 naye amekuja kutoa. Kwenye ibada hamna hela nyingi leo. Lakini hapa Petro alikuwa na shamba lake ambalo hajawahi kumwambia Yesu. Kibali cha Bwana kilikuwa kwenye kanisa la Matendo ya Mitume kiasi kwamba watu walikuwa wanaleta viwanja vyao wanauza, wanapeleka kanisani. Wanauza vitu vyao wanapeleka kanisani. Na kibali cha Bwana ni kwamba mahali popote kikiwepo huwa uhitaji unaondoka. Kwa sababu kila uhitaji ukiinuka kuna kibali cha Bwana kinachosaidia watu wakati wa mahitaji. Kitabu cha Matendo ya Mitume, nikuongezea andiko lingine hapo haraka haraka, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ile ya pili, karabaya, mstari ule wa 45 anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Kama kila mtu alivyokuwa na haja. Nini kinafanya watu wakupe kadri unapokuwa na uhitaji? Yaani uhitaji wako ukiongezeka, wanaendelea kukuhudumia, wanaendelea kukuhudumia. Yaani wanajisikia kutoa tu. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, kibali cha Mungu kitafanya nini? Kibali cha Mungu kitafidia vigezo usivyokuwa navyo na kuhakikisha umefanikiwa. Kibali cha Mungu kinafidia vigezo usivyokuwa navyo. Kuna mahali utaenda hauna vigezo, mtu wa Mungu, lakini watajiuliza umeshindaje hiyo CV, umeshindaje hiyo nafasi? Umeshinda kwa sababu kibali cha Bwana kipo kwenye maisha yako. Kuna mahali utaenda hakuna mtu anayekujua hata akuongelee vizuri, lakini kinachokusaidia ni kibali cha Bwana kilichoko juu ya maisha yako. Ni kuonyesha watu ambao hawakuwa na vigezo. Wa kwanza ni Yusufu. Biblia inasema Yusufu aliuzwa. Biblia inasema Mungu alipeleka mtu mbele yao ambaye aliuzwa utumwani. Ameuzwa, ni mtumwa. Lakini alipoingia katika ile nchi, jambo la kwanza alishuka nyumbani kwa mtu, ni house boy. Akafanya fanya kazi mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, bwana wake akaona kama vile biashara na nini kila kitu pale kinakuwa. Akaamua kusema sasa Yusufu na kuweka juu kuliko wafanyakazi wote kwenye nyumba. Amepata kibali, ameingia ndani ya nchi ya watu kama house boy. Na kwenye hiyo nchi ameingia kama ameuzwa, ameingia kama mtumwa.
Akaendelea, akaendelea, ikafika siku mafanikio yakaanza kukolea, mjaribu akaja. Kainuka mwanamke pale anamtaka Yusufu, akashinda kile kikwazo. Na kadri unavyozidi kushinda vikwazo kama hivi, kibali chako kinazidi kuongezeka. Wakati mwingine kuwa na kibali cha Mungu haimaanishi kwamba kuna mambo utayapitia, lakini utapita ukiwa na kibali cha Bwana. Utayapitia lakini Mungu atakutetea. Utayapitia lakini Mungu atakuvusha. Utayapitia ili Mungu aandae ushuhuda ambao baadaye ukisema kuna mtu mwingine atainuliwa kupitia ushuhuda wako. Yusufu akapelekwa gerezani. Tunasema ni mtu asiye na kibali. Akasema jamani, mimi na wewe akataliwa. Kila ninapofanya kazi huwa nafukuzwa. Nasingiziwa mambo ambayo sijafanya. Naambiwa nimeiba hela ambayo sijaiba, nafukuzwa. Kufanyiwa hivi kama kweli hujafanya na umesimama kwenye haki, hiyo inamaanisha kwamba huna kibali cha Mungu. Matukio mengine huwa tunatafsiri tu vibaya, na kwa sababu inafika mahali unakata tamaa. Lakini hiyo inamaanisha kwamba unajaribu kitu wakati mwingine kinashindikana. Ulitegemea kitakuinua ndio unashuka. Wakati ambao tulitegemea Yusufu ndio awe na jina kwenye nyumba ya Potifa, ndio wakati ambao jina linaharibika. Na sio tu pale, anapelekwa gerezani, wafungwa wenzake wanampokea kama mtu aliyetembea na mke wa mkuu. Na sio ametembea naye, amesingiziwa, anataka kumbaka. Kijana amezidiwa na tamaa, ni mtumwa, hana kaka yake kwenye hiyo nchi, kaka zake na ndugu zake wamemuuza. Akijumlisha hayo matukio, anaweza kuamua akanywa sumu, akakoroga sumu yake ya pale pale akanywa, kwa sababu anaona kila kitu kimemkataa, ndugu amemkataa. Kuna mtu yuko hapa mbele anasema mimi familia imenikataa, biashara nimejaribu, nimeanza imeshindikana, kila kitu mtumishi kimenikataa, kwa kweli mimi naona nina roho ya, yani alichoona yeye ana roho ya, hujawahi kuona kama una kibali cha Bwana. Yaani katika kukataliwa kwa Yusufu alikuwa akiingia mahali bado anapata nafasi, bado anawekwa juu. Biblia inasema Yusufu akawekwa gerezani. Alipoingia gerezani, Mwanzo 39 mstari wa 21. Mwanzo 39 mstari wa 21. Biblia inasema lakini Bwana akawa pamoja na. Hili ni jambo la muhimu sana la kuzingatia. Bwana akawa pamoja na. Kwenye hali yoyote unayopitia, kama uko pamoja na Bwana, usiogope. Hujakosea. Kwa sababu Mungu hawezi akaingia na wewe kwenye makosa. Kama uko pamoja na Bwana, haujaharibu. Endelea kushikamana na uaminifu wa Mungu mpaka umetoka hapo. Jambo lingine ni kwamba ujue, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sio kwa sababu nimetenda dhambi, ninapita kwa sababu niko na Mungu. Mungu ndiye ambaye alipita hapo kwa muda huo. Na matukio yote haya yalikuwa yanamjengea Yusufu kitu. Jambo la kwanza alikuwa anamjengea Yusufu moyo wa kusamehe na kusahau. Kwa sababu kwenye ule wakati Yusufu ameuzwa, angefika akawa waziri kwenye nchi, na kwa ule wakati angewaadhibu ndugu zake kule wangekoma. Wangekoma. Lakini Mungu alikuwa anamjengea moyo. Alikuwa anamjengea pia uvumilivu. Kibali cha Mungu kilipoanza kufanya kazi, kitabu cha Mwanzo 41, Yusufu anatoka gerezani. Nataka nikuonyeshe mambo yote ambayo vijana wengine wa rika la Yusufu walikuwa wanayatabikia kwa Yusufu yalikuja ndani ya siku moja. Jambo la kwanza, jina la Yusufu lilikuwa ndani ya siku moja. Jambo la pili, Yusufu alipata kazi ndani ya siku moja, na sio tu kazi, kazi ya heshima. Jambo la tatu, Yusufu alipata mke siku hiyo hiyo. Ana jina, ana kazi, ana mke ndani ya siku moja. Mtu mwenye kibali. Hebu sema kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana. Sema tena kibali cha Bwana. Angezina mke wa Farao alikuwa amekosa mke. Kwenye kibali alichokuwa nacho angekuwa amekosa mke. Kibali kinatunzwa, nitakuelezea baadaye. Bwana asifiwe sana. Twende haraka haraka sasa nikuelezee namna ya kupata kibali. Namna ya kupata kibali. Asubuhi jambo la kwanza nikamwambia namna ya kwanza ya kupata kibali, kuna kanuni za kuzingatia. Kuna kanuni ambazo ukizingatia iwe isiwe utapata kibali tu. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya uwezo. Kila mtu mwenye uwezo ni mtu atakayepata kibali mbele za watu. Kila mtu mwenye uwezo ni mtu atakayepata kibali mbele za watu. Hakuna mtu mwenye uwezo ambaye ana roho ya kukataliwa, haipo, kwa sababu roho ya kukataliwa haikai na watu wenye uwezo. Mtu mwenye uwezo ni mtu multi-gifted, multi-purpose. Ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Unamwajiri kwenye ofisi kama mhasibu, lakini ana uwezo pia wa kufanya usafi. Unamwajiri kwenye ofisi kama mhasibu, lakini pia ana uwezo wa kufanya customer care, ana uwezo wa kuongea na watu vizuri. Ni watu ambao ni multi-gifted. Ukimweka eneo moja afanye tu kitu kimoja. Na kingine ni kwamba hategemei kitu kimoja kwenye eneo alilopo, ana vitu vingi. Yusufu ukimuondoa kwenye kutafsiri ndoto, ana uwezo wa kufanya vitu akasimamia vitu na vitu vikaenda.
He is a very good leader. Yusufu ni mtu wa mipango, ana uwezo wa kupangilia vitu, ana uwezo wa kuaranjia malengo ya miaka 14 na yakafanikiwa. Ni mtu ambaye ni multi-gifted. Sasa kama una Roho Mtakatifu wewe ni multi-gifted. Una uwezo mwingi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini pia baadaye nikusomee andiko sasa, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 16. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 22. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 22. Mpaka ule mstari wa 22. Biblia inasema basi Bwana, hapo ukirudi kwanza mstari wa 14 usirudi wewe sasa, nisikilize mimi. Anasema Sauli, roho wa Bwana aliondoka juu yake, ikaja roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamwingia Sauli. Na Sauli akafika mahali watumishi wake wakamshauri, sasa inabidi tupatie mtu aliye stadi. Ndio yeye anasema sasa basi Bwana wetu na atuamuru tutafute mtu aliye stadi. Anasema Bwana wetu atuamuru sisi watumishi wake walioko hapa mbele yako atafute mtu aliye nini? Stadi wa kupiga nini? Kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nao utafanyeje? Utapona. Kigezo kilikuwa ni kimoja, apatikane mtu aliye nini? Stadi wa kupiga nini? Kwanza jambo la kwanza sio tu kupiga kinubi, ni kupiga kinubi kwa ustadi. Maana yake huo ni uwezo wa kwanza. Lazima uwe bora kwenye hilo jambo. Namna pia ya kujihakikishia nafasi yako haichukuliwi na mtu yeyote ni kuamua kuwa bora kila siku ulivyokuwa jana. Kiasi kwamba akiwa anajitafuta ili akuzidi, anakuta wewe wa jana sio wewe wa leo. Anakuta wewe wa juzi sio wewe wa leo, wewe wa leo umeongezeka tena. Mwambie jirani yako jiboreshe. Jiongezee uwezo. Mwambie jiongezee uwezo. Mwambie jiongezee uwezo. Lakini turudi hapo. Na kingine ni kwamba kwenye nchi nzima watu waliokuwa na uwezo wa kupiga kinubi ni wengi. Yaani sasa hivi rais atangaze, haya nataka mtu mwenye uwezo wa kupiga kinanda aliye stadi. Kigezo kilikuwa ni hicho, ni wengi. Sasa ili wafanye mchujo lazima tuongeze uwezo. Tuongeze kigezo kingine ambacho kitahitaji aina nyingine ya uwezo. Huu wa kwanza unao, lakini tuongeze kigezo kingine ambacho kinahitaji aina nyingine ya uwezo. Kwa mfano nilikuwa naambia asubuhi, unaweza kwenda kuomba kazi mahali, wanataka mwalimu mwenye uwezo wa kufundisha. Lakini ukifika pale wanakuambia sio tu uwe na degree, tunataka uwe unaweza kuongea na Kifaransa. Sio tu unaweza kuongea Kifaransa, tunataka uwe na leseni. Maana yake wanaongeza mchujo kwa sababu kuna wengine wamesoma wana degree lakini hawana leseni. Maana yake wakifika tu pale vigezo vinaondoa. Vigezo vinaondoa. Kwa hiyo hao watu wakaona shughuli itakuwa ni nini? Tuone mstari wa 18 sasa. Wakaona mtihani utakuwa ni mkubwa. Jamaa mmoja akatokea ambaye aliwahi kufanya ile sasa ile wale wanaita Bongo Star Search. Huyu aliwahi kufanya sasa tukio lake la watu stadi kwenye eneo la kupiga vyombo wenye uwezo. Wakatokea vijana wengi, na miongoni mwa vijana waliokuja kulikuwa na huyu kijana wa nyumba ya Yese ambaye anaitwa Daudi. Anasema ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona kijana mmoja mfalme, nilifanya interview fulani ya kutafuta vijana tutengeneze bendi. Akatokea kijana mmoja wa nyumba ya Yese Bethlehem aliye stadi. Jambo la kwanza ni stadi wa kupiga nini? Kinubi. Ile sifa imefikiwa. Lakini haikuishia hapo. Biblia inasema tena ni nini? Mtu shujaa, uwezo unaongezeka. Tena ni nini? Ni hodari wa vita. Tena anafanyeje? Anenaye kwa busara. Tena anafanyeje? Ni mtu mzuri. Tena anafanyeje? Ambaye Bwana yupo pamoja naye. Uwezo umeongezeka. Kadri unavyozidi kuweza vitu vingi, unajitengenezea nafasi ambayo hakuna mtu anaweza akashindana na wewe. Unasikia Mungu hawezi akapinduliwa hata na shetani, kwa sababu yeye anaitwa Mungu muweza mambo yote. Yaani yeye anajua kila kitu, anaweza kila kitu, mpaka ufikie level hiyo ndio uanze kushindana naye. Kama hujafikia mahali pa kuweza kila kitu, kujua kila kitu, kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, huwezi kuanza kushindana na Mungu. Na hata mbinguni shetani hayuko kila mahali, wala hawezi kwenda kila mahali. Ni pale tu kwenye kitengo cha mashtaka, basi shetani ndio anafika pale kwenye dirisha la mashtaka, maulizo ya mashtaka. Jamani, faili la mtu fulani yupo? Nileteni hapa. Nina jambo mimi nimemwona amesengenya leo na amesengenya masaa mawili mazima. Ushahidi uko wapi? Anatoa smartphone yake, angalia huyu hapa. Hicho ndio kitengo ambacho shetani anaweza kwenda cha maulizo na mashtaka. Ila mahali pengine hawezi kwenda, nafasi yake ilishaondolewa. Turudi mstari wa 18. Nilikuwa nataka kusema kitu hapo. Kwa hiyo Daudi sifa ya kwanza iliyompa ni kuwa stadi, lakini ya pili alikuwa ni mtu shujaa. Na kwa sababu alikuwa na sifa nyingi, mstari wa 21 na 22. Mstari wa 21 na 22. Kwa sababu alikuwa na sifa nyingi, Biblia inasema Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake. Naye Sauli akafanyaje kwanza? Akampenda sana, ni kibali.
Lakini jambo la pili, yeye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake, sio tena kinubi. Sasa hivi na kazi nyingine imeongezeka. Yaani ni mtu ambaye ukimweka ofisini hafanyi jambo moja tu. Wewe anakuchoka kwa sababu ukishamaliza majukumu ya ofisi unaanza kucheza game. Au na kingine unachoongeza kwenye ofisi. Ukishamaliza vipindi vyako, umefundisha pale asubuhi watoto wako pale shuleni, umemaliza. Ukishamaliza hapo unakaa nje unaota jua. Unapitia pitia TikTok na kucheka mpaka siku nzima inaisha. Hauna kingine unachoongeza. Hawezi kumpunguza mtu anayeongeza thamani mahali popote. Na kuombea kuanzia leo uwezo ongezeke ndani yako katika jina la Yesu. Moja ya kitu kitaongeza uwezo, soma sana na ujue sana, kuwa na maarifa sana. Kitabu cha Mithali 24:5 inasema nyumba hujengwa kwa hekima, na anasema na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Na mtu wa maarifa, anasema mwenye hekima na nguvu, sorry, mwenye hekima na nguvu, na mtu wa maarifa huongeza nini? Uwezo. Jua, jua sana, yani jua sana. Mimi mchungaji wako nimeamua kujua sana. Yaani kweli kwamba namwamini Mungu. Ukiweka huu mwaka gani? 2023. Kuanzia mwaka 2021, 22, 23, 24, 25. Tumebakiza mwaka mmoja mpaka 2025. Baba, nataka wakitaja vijana watatu ambao wanaweza kufanya kitu cha Mungu. Mimi niwepo.
Amen.
Ila bahati mbaya kwamba unateka haya mambo kwa nguvu. Hausemi tu katika jina la Yesu imekuwa. Baada ya kuwa ongeza uwezo. Yule mtoto akakuwa katika hekima na kimo. Baada ya kukua katika hekima na kimo, Biblia inasema akaanza kumpendeza Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Maana akaanza kupata kibali mbele za Mungu na kibali kwa sababu amekuwa. Amekuwa. Na ndivyo ninavyokuombea na wewe ndani ya miaka michache kuanzia sasa. Chochote unachokifanya kiwe kimekuwa katika jina la Yesu. Chochote unachokifanya kiwe kimekuwa katika jina la Yesu. Nasema mpaka kufika mwaka huu unapoisha, kuna nafasi ambazo uko nazo watu wataanza kukutafuta katika jina la Yesu. Wewe utakuwa ni adui, utakuwa peke yako tu katika jina la Yesu. Utagombaniwa katika jina la Yesu. Utapiganiwa katika jina la Yesu. Kanuni ya uwezo. Lazima uongeze uwezo kama unataka kuwa na kibali. Danieli na wenzake walikuwa na uwezo kupita wengine. Yeye anasema walikuwa mara 10 bora kuliko wengine. Na kwa sababu walikuwa mara 10 bora kupita wengine, nafasi yao ilichukuliwa na yeyote. Wakati mwingine hauhitaji hata kufanya mambo. Ukiwa na uwezo tu, watu watakufuata wanaimba. Daudi, Sauli ameua elfu, Daudi ameua 10,000. Unajua kwa hali ya kawaida Daudi ndio vita yake ya kwanza kupigana. Sauli ameshapigana vita nyingi, lakini Daudi alikuwa na uwezo. Uwezo. Aliua mtu ambaye ameua 10,000. Maana yake kama aliua mtu ambaye ameua 10,000, Daudi ameua 10,000. Uwezo. Sio tu alikuwa anaweza kupiga kinubi. Daudi, ngoja nikuonyeshe sifa zake hapa, niliwatajia watu asubuhi. Kutoka kwenye ile andiko, ya kwanza ilikuwa ni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, ya pili ni mtu shujaa, ya tatu ni hodari wa vita, ya nne na ushujaa wake hata ukuwa mkubwa. Hakuwahi kupigana hata na mtu yoyote. Mtu wa kwanza ambaye Daudi alipigana naye ni Goliathi na akashinda. Hakuwahi kupigana na mtu mwingine yoyote. Yeye alikuwa anapiganaga tu na wanyama, simba, dubu, na wanyama mbweha mbweha, fisi fisi hao wa porini. Alikuwa ndio ushujaa wake umetokea huko. Baba alisema mwezi huu ni mwezi wetu wa kufanya mambo madogo yatakayofanya mambo yasiyo ya kawaida. Mambo ya kawaida yatakayozalisha mambo yasiyo ya kawaida. Katika jina la Yesu itakuwa kwako katika jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo alikuwa hata silaha za kupigana na watu alikuwa hajui. Kwa sababu alikuwa kupigana na watu, anatumia zile zile alizokuwa anatumia nikaa. Amebeba mawe yake mara hii na fimbo yake ya kichungaji na mkoba wake wa kichungaji, anaenda kupigana. Ameshazoea vita zile za jangwani. Ila kwa sababu alikuwa na uwepo wa Mungu, Bwana alikuwa pamoja naye, Daudi alishinda vita. Jambo lingine, alikuwa hodari wa vita, anenaye kwa busara. Daudi akikushauri kuna hekima unaipata. Jambo lingine, mtu mzuri, uzuri wa Daudi ni moyo. Daudi na mabaya yote alikuwa anatendewa na Sauli, hakuwahi kumlipizia jambo lote lile baya. Daudi na mabaya yote alikuwa anatendewa na watoto wake kama akina Absalom, hakuwahi kuwalipizia jambo lote lile baya. Kumbe hata uzuri wa moyo ni moja ya kitu ambacho kinafanya uwe na kibali. Ni aina nyingine ya uwezo. Kuna mtu ana uwezo, ana kifua cha kubeba mambo. Huo ni uwezo utakaofanya wafalme wakupende. Daudi asingekuwa na uwezo wa kifua kizuri cha kubeba mambo, angekuwa akitoka nyumbani kwa Sauli baada ya kumpigia kinanda pepo akatoka, anaenda kuambia watu, mnajua mfalme kuna pepo linamwingiaga, anaanza kuongea mwenyewe.
Hamjui mfalme kuna pepo inamwingiaga, anaanza kuvuruga vitu, anakuwa na hasira, hataki mtu yote amsogelee, yuko hivyo. Lakini jamaa alikuwa na kifua, kaka zake walikuwa hawajui, baba yake alikuwa hajui. Uwezo, hebu sema uwezo, sema uwezo, sema uwezo. Jambo lingine, Mathayo, andika andiko tunaenda kusoma nyumbani. Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka mstari wa 29. Mathayo 25 mstari wa 14 mpaka 29. Biblia inaongea watu ambao walipewa talanta. Mmoja alipewa moja, mwingine alipewa mbili, mwingine alipewa tano. Na Biblia inasema yule alipewa tano, alipewa tano kwa sababu alikuwa na uwezo. Hata Mungu atakuamini kwa vitu kwa kadri uwezo wako unavyozidi kuongezeka. Mungu pia, mimi nimegundua hata Mungu kuongea na mtu wa Mungu au mtu wa Mungu kuweza kusikia sauti ya Mungu, anaisikia kadri uwezo wake unavyozidi kuongezeka. Yaani ile kusikia sauti ya Mungu, sema kwamba leo nimemsikia, na kusikia sauti ya Mungu sio muujiza hata. Ila tu ni uwezo wako ukiwa mdogo, uwezo kumsikia Mungu. Yesu anasema ninao mambo mengi ya kuambia hata sasa, lakini hamwezi kuyastahimili. Uwezo wenu ni mdogo. Marko sura ya 4 mstari wa 33 anasema akaongea nao kwa mifano mingi, lakini aliongea nao kwa kadri walivyoweza kusikiliza. Maana yake uwezo wao kusikia ulipofika mwisho, Yesu aliacha kuongea. Unapotoka hapo mwambie Bwana niongezee uwezo. Moja ya ombi ambalo unatakiwa kumuomba Bwana, mwambie Bwana akuongezee uwezo. Mimi nimeamua kumuomba Bwana aniongezee uwezo, aniongezee uwezo kwenye kila eneo kama mtumishi wa madhabahu. Na wewe muombe Bwana kutokea kwenye eneo ulilopo. Mungu nipe hekima kwenye eneo la biashara, niongezee uwezo kwenye eneo langu la wito. Mimi ni mwinjilisti, niongezee uwezo kwenye uinjilisti. Mimi ni mchungaji, niongezee uwezo kwenye uchungaji. Kibaya ni kwamba ubaya sio kutokuwa na uwezo, ubaya ni kuendelea kutokuwa na uwezo. Ukiendelea kutokuwa na uwezo, huo ndio ubaya. Kwa sababu kutokuwa na uwezo ilitakiwa iwe ni hatua ambayo itakushtua uanze kutafuta uwezo, kwa sababu uwezo unapatikana. Jambo lingine kwa haraka haraka ambalo litakuongezea uwezo. Sasa hiyo Mathayo pia anasema aliye nacho anaongezewa, maana yake aliye na uwezo anaongezewa vitu. Mungu alimpa huyu jamaa tano, lakini mwisho wake alikuwa tano. Alifika mahali aliongezewa zile 10 zikawa za kwake na ikachukuliwa ya mtu mwingine. Jenga uwezo mpaka ifike mahali watu wakiwa hai, Mungu anachukua vitu vyao wasiofanyia kazi anakuwekea ndani yako. Anachukua maono ya mtu asiyefanyia kazi ya biashara anaweka ndani yako. Mungu anachukua neema ambayo alimpa mtu asiyefanyia kazi anachukua anaweka ndani yako. Jenga uwezo mpaka ifikie huo wakati. Na Mungu yuko tayari kumpa mtu mwenye uwezo vitu. Na sio tu wale watu waliongezeka, aliongezewa kitu cha mtu mwingine, lakini Biblia inasema pia alipewa mamlaka juu ya miji. Yule alikuwa na zilizofika talanta 10 akapewa mamlaka juu ya miji 10. Maana biashara ambayo alianza kwenye mtaa mmoja, Mungu akaikuza juu ya miji 10. Kumbe hata uwezo wako wa Mungu kukukuza na kuipeleka sauti yako na kuipeleka biashara yako unaendana na kiwango cha uwezo ulicho nacho. Kanuni nyingine ya pili, asubuhi naomba kama unaweza ukasikiliza, niliongea kanuni ya kumcha Bwana. Niliongea kanuni hiyo ya uwepo wa Mungu. Niliongea kanuni ya uwepo wa Mungu. Lakini sasa hivi naomba niendelee na kanuni nyingine. Kanuni ya uwepo wa Mungu, ile audio nitaituma kwenye WhatsApp group, lakini pia ninamwamini Bwana utapata ile somo pia kwenye zone. Kwa hiyo tutakuwa tunalirudia wiki hii nzima. Jambo lingine, kanuni nyingine ambayo itakusaidia ni kanuni ya kipawa au viwekezo. Kanuni ya kutumia vipawa au viwekezo ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Kanuni ya kutumia vipawa au viwekezo ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Kila mtu uliye hapa una vitu Mungu ameweka ndani yako. Nataka nikwambie wewe ni mgodi wa Mungu unaotembea. Kabla ya mgodi wa kule Shinyanga, Kahama na mikoa mingine, wewe ni mgodi wa kwanza wa Mungu unaotembea. Ndani yako kuna dhahabu Mungu ameziweka. Ndani yako kuna utajiri Mungu ameweka. Ndani yako kuna ukuu Mungu ameweka. Ndani yako kuna kusudi kubwa la Mungu. Mungu ameweka ndani yako, ambalo hajaweka ndani ya miti, hajaweka ndani ya wanyama. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7, anasema na katika vyombo hivi vya udongo tuna hazina zimestirika ndani yetu, zimefichwa ndani yetu. Usimwangalie mtu kwa mwili alionao, muangalie mtu kwa hazina alizobeba. Kila mtu na hazina ziko ndani yako. Anasema lakini tuna hazina hizi katika vyombo vya nini? Kuwa katika vyombo vya udongo hiyo sio issue. Issue ni hazina. Maana yake kila mtu uliye hapa una uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Na hata kama ulipoteza au uwezo uliharibiwa, lakini ulipookoka tu Mungu alikufanya kuwa kiumbe kipya. Na kuanzia wakati huo Biblia inasema ukiingia kwa Yesu, Yesu ndiye anayewapa wanadamu vipawa. Ukiokoka tu Yesu anaanza kukupa vipawa, anarejesha, anarejesha. Waefeso sura ya 4 mstari wa 8, alipaa juu, akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Akatoa wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wafanyabiashara, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa nini. Weka chochote unachotaka kuweka. Kila mtu ndiye hapo na kitu Mungu ameweka ndani yako. Na moja ya kitu kipawa kitafanya ni kuwafanya watu wajipendekeze kwako. Mjanisikia vizuri. Zaburi ya 45 mstari wa 12. Zaburi ya 45 mstari wa 12. Ukigundua una kipawa, jambo la kwanza, wewe ni mtu ambaye watu wanatakiwa wajipendekeze kwako. Na sio tu watu wa ovyo, ni matajiri. Tusome wote kwa pamoja, nataka kanisa zima usome mstari ili kuingia vizuri. Soma 1 2 3. Na binti Tiro analeta. Kazi yako ni kukifunua hicho kipawa. Mungu amekupa uwezo wa kuimba, imba. Kipeleke. Ukikipeleka, Biblia inasema nao matajiri wa watu watafanyeje? Watajipendekeza. Hauna haja ya kuhangaika wakati mwingine kukusanya watu, sasa nataka tuorganize, tufanye nipate hela tu. Wewe kipeleke kipawa. Kipeleke kwa nguvu. Kipeleke na upako, kipeleke na mafunuo. Watu watajipendekeza. Na kuanzia leo nakuombea Mungu akufunue kipawa kilicho ndani yako kwa jina la Yesu. Mungu afunue kipawa kilicho ndani yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema kipawa cha mtu kila kinapogeuka huwa kinafanyaje? Mtu anafanikiwa kila kinapogeuka. Maana yake kila kinapotumiwa mtu anafanikiwa. Kibali cha Mungu kimefungwa kwenye hicho kipawa. Popote ambapo asingekupokea wewe, wanahitaji kipawa chako. Daudi kwa hali ya kawaida asingepokelewa ikulu, ni mchunga mbuzi. Unajua wale wanachunga kondoo kule kijijini, afika mahali akipita anakuwa ananukia kama kondoo zile. Lakini kilichomuingiza sio familia aliyotokea. Kilichomuingiza sio yeye ni wangapi kwenye familia, ni kipawa. Kuna wafalme wanatafuta vipawa. Kuna mtu mahali anatafuta sauti kama ya kwako, asikie tu ikiimba ikimfariji. Kuna mtu mahali anahitaji biashara kama ya kwako, anahitaji huduma ambayo wewe unaitoa. Yupo. Ila usipokileta, na shetani akifanikiwa kumuua mtu ni kumuua akiwa hai. Anaua vipawa vilivyo ndani yako, anaua karama zilizo ndani yako, uwezo ulio ndani yako. Uwezo wote ulio ndani yako usiupuuzie. Hata wa kuona ndoto ni uwezo ambao unaweza ukautumia ukakuingiza ikulu. Ila utakuingiza hapo unaanza kuutumia, na kila unayemtafutia ndoto yako unamwambia nitaji kila unapoenda. Kazi yako ni moja, mimi sitozeshi hela. Ila kila unapoenda nimekutafsiria ndoto, nitaji. Mimi nakuimbia watu nyimbo, kazi yako ni moja. Kila ukiimba waambie watu nikusaidia kutunga nyimbo. Kazi yako ni ndogo tu. Uwezo wa kutafsiri ndoto, unamuingiza mtu ikulu. Kwa vigezo vya kawaida ni ikulu gani unaingia unasema rais umekuja kutafsiri ndoto? Ikulu gani unaingia? Ni ikulu gani watakupa nafasi kwenye nchi kwa sababu umetafsiri ndoto na kutokea kwenye ndoto wakakuamini kutokea kwenye ndoto? Sio CV. Hii serikali ya sasa hivi sio CV, ni wametokea kuamini kwenye ndoto ambayo hawajui kama kuna ukweli au kuna uongo. Eti mtu ametafsiri ndoto alafu kesho yake amekuwa mkuu wa mkoa baba. Hebu sema kibali. Sema tena kibali. Sema tena kibali. Nimekwambia kibali kuna kanuni inaitwa nini? Kanuni ya kutumia vipawa ulivyowekewa ndani yako. Ehe. Haleluya. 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 Nataka mniwekee andiko fulani kwenye Mithali, watu wa Mungu. Mithali 18. Oh, kapala shataya. Mstari ule wa 20. Aya. Kuna andiko nilikuwa nataka kwenye Mithali, anaongea kuhusu kipawa. Nisaidie kusearch watu wa media haraka haraka kwenye Mithali. Nadhani kwenye 18 hapo. Yes, 18 mstari wa 16. Mithali 18 mstari wa 16. Mithali 18 mstari wa 16. Anasemaje? Zawadi ya mtu humpatia mtu nini? Humpatia mtu nini? Alafu inamleta mbele ya watu gani? Zawadi ya nani? Hii zawadi ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Usidharau uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Huo huo mdogo. Mungu amesema huo uwezo ukiuonyesha, hiyo zawadi itakuleta mbele ya watu. Na sio tu mbele ya watu, itakupeleka yenyewe, yani yenyewe ndio gari ambalo utalipanda uweze kuendea wakuu. Unatumia hicho hicho kipawa.
Yaani unaona umepewa sauti una uwezo wa kuongea. Kama mimi nikwambia kweli, nisingekuwa mtumishi wa Mungu, ningekuwa comedian. Yaani kabisa niliwahi kujua mapema, nisingekuwa mtumishi wa Mungu, ningekuwa maana ningekuwa comedian. Na ninajitahidi sana kutokuwa comedian kwenye mafundisho. Kweli kabisa mimi ningekuwa comedian. Kwa sababu ya uwezo kwenye kuongea, ningekuwa comedian. Yaani saa hizi ungekuwa unapita TikTok unakuta na mimi kama wale wanasema nimekupima suti. Na mimi ningekuwa napima watu saa hizi. Bwana asifiwe sana. Haya. Nimesema zawadi ya mtu inamleta mbele za watu wakuu. Kwa hiyo tumia kila karama iliyo ndani yako. Tumia kila karama iliyo ndani yako. Tumia kila uwezo. Moja ya kitu pia unahitaji, mwambie Mungu nisaidie nijue ulichoweka ndani yangu. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, Paulo anasema walipoiona neema Mungu aliweka juu ya maisha yetu, wakatupa mkono wa shirika. Maana yake Mungu akifunua vipawa vilivyoko ndani yako, watu watanyosha mkono, watakupa mkono wa shirika. Watakupa mkono. Na kibali kwamba watu hawapendi kujihusisha na mtu asiye na kitu. Wewe unaona mtu anajiita chawa wa mtu, ni kwa sababu kipawa kwanza cha jamaa ndio kipawa cha jamaa kilionekana, halafu watu ndio wakaanza kuja, mpaka watu wanaitwa manini? Machawa. Kuna watu hautawavuta, wanavutwa na kipawa. Kuna watu utawalazimisha wakae na wewe, hata kaa na wewe watakaa kwa sababu ya kipawa. Na kingine, usichanganye mambo. Watu waliokuja kwa sababu wanakupenda wewe na watu waliokuja kwa sababu wanapenda nini? Kipawa. Ni watu wawili tofauti. Niamini mimi. Niamini mimi. Wanaokuja akiletwa na kipawa, anaweza akaja. Akishakuja na kipawa, ameenda na maji. Bishop Gwajima alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna watu wengi amewafufua na hawasali kanisani kwake. Yaani mtu alikufa pastor, amefufuliwa na amepewa ushuhuda na anajua kabisa nilikufa na ushahidi upo wa video, baba hazali kanisani kwa askofu. Pale askofu anakuwa naye anasema miujiza haijazi kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wanaoletwa, ukijichanganya watu walioletwa na kipawa, kuna watu ambao wanaletwa na wamekupenda wewe. Yaani hata ukiweka kipawa pembeni, ukiweka vitu vyote pembeni, hawa ni watu kama kina Jonathan ambaye moyo wake umeambatana na moyo wako. Jonathan hakwenda kwa Daudi kwa sababu Daudi alikuwa anampiga kinubi. Alimpenda tu. Alimpenda tu. Na kwa sababu hiyo nafsi yake na nafsi zikawa kitu kimoja. Ukienda na wengine mmeumia kwenye maisha kwa sababu kuna mtu aliletwa kwako na kipawa fulani. Mtu anaweza akaja labda kwa mchungaji au akaja kwa mchungaji, amefuata, amependa tu mahubiri ya mchungaji. Mchungaji akianza kumwamini akamgeuza kuwa rafiki yake, mtu ambaye anamueleza siri zake, ni Delila huyo. Umeisha. Umeisha. Baada ya muda anakulaza kwenye saluni yake ambayo analazia watu pale, anakunyoa, bali inaishia. Anakula hela. Sichanganye hawa watu kabisa. Unadhani Delila alienda kwa Samsoni kwa sababu anampenda Samsoni? Uwezo. Ndio maana alikuwa anataka ajue siri ya uwezo. Uwezo. Na mimi nawaza Delila anaweza zile rasta za Samsoni alichukua akaenda kujaribu kusukia ili aone kama uwezo wa Samsoni. Sema uwezo. Haya, jambo lingine, kanuni nyingine ya mwisho ambayo naiongelea, kanuni ya mwisho. Kanuni ya mwisho. Nitafuta kanuni mbili za mwisho haraka haraka. Kanuni nyingine ni kanuni ya kufanya vyema. Kanuni ya kufanya vyema. Nikisema kufanya vyema naongelea mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kufanya kwa usahihi. Na nitakupa andiko. Kufanya kwa usahihi. Nikisema kufanya vyema naongelea kufanya kwa usahihi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na 35. Petro akasema kuwa najua Mungu ana upendeleo. Lakini mstari unaofuata 35 akasema bali mtu amchaye na anayetenda nini? Haki. Haki maana yake anafanya kwa usahihi. Mtu anayefanya kwa usahihi anatenda haki. Anakubaliwa na nani? Na Mungu. Maana yake anapata kibali kutoka kwa Mungu, anayetenda haki, anayefanya kwa usahihi. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kufanya vyema ni kufanya kwa usahihi. Maana ya pili ya kufanya vyema ni kufanya kwa ubora. Kufanya kwa ubora. Sio tu kufanya ni mradi umefanya, do with excellence. Daniel sura ya 6 mstari wa 3. Daniel sura ya 6 mstari wa 3.
Kama huyu RohoMtakatifu alikuwa ndani ya Danieli ndio yuko ndani yako, I want you to be excellent in the name of Jesus. Na kuanzia leo utakuwa bora katika jina la Yesu. Biblia inasema basi Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa alipata sifa kwa sababu maana alipata kibali kuliko wakubwa na maliwali. Kwa nini? Kwa kuwa roho bora, an excellent spirit ilionekana ndani yake, ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme. Kumbe kulikuwa na wakubwa, kulikuwa na watu ambao wamemzidi kwenye hiyo kazi, lakini hakukuwa na mtu aliyemzidi kwenye neno la ubora. Daniel alikuwa akipewa task, anawazidi wasomi waliomzidi kwenye chuo, kwenye swala la elimu, anawazidi maprofesa, anawazidi madokta. Yeye ana diploma tu, lakini akipewa anafanya kwa ubora. Una biashara yako, do with excellence, fanya kwa ubora, wahudumie watu kwa upendo, waonyeshe upendo. Yaani kuna mtu unamuonyesha upendo atarudi kesho yake, sio kwa sababu anahitaji na samaki, ni kwa sababu ulimhudumia vizuri. Akapita anasema mtu wa Mungu, acha nimuungishe. Na akifika nyumbani atajikuta kumbe alinunua nyama jana na iko kwenye friji na hajaitumia na ameshanunua samaki zako tayari. Utamwambia nini? Ubora. Haleluya. Haleluya. Sio nije dukani kwako pale, dukani kwako pale. Utaniambia kama hii ibada ulihudhuria. Na nitakuja napiga picha kabisa, mtumie baba. Lile somo baba uniambia nifundishe, ndio matokeo haya. Mtoto wako amesikiliza na alichoona anaweza kubadilisha, ndio hiki unachokiona kwenye picha. Hii kanisa na watu wenye ubora na viwango. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia utashangaa sio muda mrefu unakaa pembeni na waziri pembeni yako. Kwa hiyo anza kuvaa na yeye ili akija naye aseme kuna ni waziri wenzangu ni. Halo, Bwana Yesu asifiwe, amina. Vipi mtu wa Mungu unafanya kazi wapi? Amina, namtumikia Bwana. Utashangaa unakaa hapa, unakaa na wabunge hapa wakati mara. Unakaa na watakuja waliostaafu, wakuu majeshi watakuja, utakuwa unakaa nao hapo pembeni. Kwa hiyo na wewe vaa kwa ubora, ulale vizuri. Kiingia kanisani tunapokea wao fitina na mashemasi na mimi tutaona kufanya hiyo kazi. Tunakupokea, tunakuingiza kanisani with excellence. Kitu kimoja moja wapo kilifanya Malkia wa Sheba akamsifia Sulemani ni kwa sababu alikuta kila kitu kinafanyika kwa ubora. Watu waliovaa with excellence. Kuna mtu mwingine atakuja hapa kanisani mahubiri anaweza asimguse. Kuna watu wako hivyo, mahubiri hayamgusi, praise and worship hayamgusi. Ila amekuta watu wamevaa vizuri, wamependeza, anajisikia kusali hilo kanisa. Hapa ile kanisa la watu wenye viwango. Ukienda kuanzia leo, ukiingia dukani kufanya shopping, ni bora ununue mbili zenye viwango kuliko ununue rundo ambalo baada ya mwezi hakuna nguo inayofaa tena, zimeshakauka zote. Mimi nilisema ni bora ninunue nguo moja kwa wakati mmoja, lakini I will do with excellence. Ukivaa umevaa. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako ukivaa umevaa. Mwambie jirani yako ukivaa umevaa. Sio unakuwa na nguo za sikukuu, za Jumapili. Wewe vaa upendeze. Vaa. Na mpenda Ruth, Naomi alimwambia Ruth, wewe oga, jipake mafuta, vaa upendeze, alafu muendee huyu mtu. Na usijionyeshe muda fulani mpaka, lakini vaa upendeze, upendeze. Pendeza. Ukiingia kwenye ile interview anashindwa kuelewa ni waziri mkuu amekuja au ni kijana wa waziri mkuu. Yaani unaingia kwenye interview umevaa umependeza mpaka anaanza kujiuliza, usikute huyu ni mtoto wa mkuu. Au tumpitishe tu huyu anavyoonekana. Anavyoonekana huyu anakuwa na connection juu. Kumbe connection yako ni Mungu, na ukijazia na upana wakati unaongea. Tunaenda na tulikuwa na mambo yana makosa kupiga kwenye daladala. Suti vizuri naingia kwenye daladala. Siku moja tunaenda Mbagala. Pale nilipokuwa nimekaa pembeni kuna hapa nimekaa kuna mwanajeshi. Kuna mwanajeshi pia yuko pembeni na kule nyuma pastor alipokaa kulikuwa na mwanajeshi amekaa naye pembeni. Gari inaanza kutoka tu pale Makumbusho tunaenda Mbagala. Akaniambia mchungaji vipi? Nikamwambia nipo pastor na nitahubiri. Nimesimama, nimevaa vizuri, utaniambia nini? Hata nikikwambia sihitaji sadaka utaona kabisa sihitaji sadaka. Nimevaa vizuri, kwa hiyo utanisikiliza mpaka nimeweza kuvaa vizuri kwa hali ya kawaida, kichwa changu pia kinaonekana kiko vizuri. Tukapiga injili, nikaanza nikamwambia, unajua Bwana, haya maisha yanahitaji pumzi. Unaona yule mtu umekaa naye hapo pembeni, kampoint yule mwanajeshi amekaa naye pale pembeni. Sema hao watu kule kwao ili ufanikiwe lazima uwe na pumzi.
Bila wewe mahali lazima uwe na msuli. Maisha ni msuli, maisha ni pumzi. Nikaanzia hapo, nimeshamtolea na mfano wa Fande na nimevaa vizuri. Chukulia na hiyo, nimevaa vizuri, nimevaa vizuri. Sababu wanakupiga madongo kwenye gari kwa sababu wanaona wanataka kuwatapeli. Wanakuangalia wewe ni dalali, ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Moja ya kitu kilimpa Rutu kibali kwa Boazi, alivaa vizuri. Siku hiyo ilibidi mama mkwe amkumbushe pia kuoga. Mwanangu, leo kama huwa unaogaga na sabuni ya jamaa, leo tafuta Protex. Leo mwanangu, oga na sabuni inayonukia. Nitakuazima mafuta yangu niliachaga huko nyumbani, perfume yangu ujipake. Wewe ndio unanukia. Kwa sababu hiyo sio siku ya kupoteza tu, hiyo ni siku ambayo mtu ameshaipa kwenye shabaha. Ni lazima leo tuongee na kichwa cha mtu. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, watu wanataka ubora, mtu wa Mungu, sio unafuu. Vitu vingine usifanye tu unataka unafuu, fanya kwa ubora. Mimi kuna mahali pengine nikienda naulizia kitu, kuna watu wako kama mimi, ataingia duka la kwanza, hii nguo shilingi ngapi? 40,000, ataacha. Ataanza ndio, hii nguo shilingi ngapi? 55,000. Ile 40,000, 55,000. Ile inaweza ikawa fake ile. 40. Kwa nini auze? Au labda amesema 30,000, huyu amesema 60,000. Kwa nini huyu ana bei mara mbili zaidi ya ile? Kuna namna na wewe unashawishika shawishika, basi nipunguzie kwa 50,000 nichukue. Lakini kwa umeiacha kwa shilingi ngapi? 30,000. Na inawezekana hazina hata tofauti baba. Ila tu ni mtu ameamua kujiwekea standard. Unaelewa tajiri kesho na leo. Uanze kujiona hivyo, na ukiamka asubuhi anza kujiona. Kuna watu ambao wamekuwa na magari sio kwa sababu walikuwa na mtaji kwanza. Unatoka siku moja unafanya survey, unaenda pale pale kwenye magari ya Toyota, unaingia pale, umevaa vizuri, zingatia kuvaa vizuri, umependeza, unauliza, hii gari hii model gani, ikoje, uwezo wake, naweza kuingia niwashe? Naingia unawasha. Aha, okay. Na kuna siku tumeenda kununua kuchukua ile gari ya baba, nilikuwa na baba Mrema. Gari ya baba Mrema, baba alienda kitu kimoja ambacho nimesahau, kuna kausemi kamoja nikasema. Tulikuta gari pale inauzwa milioni 200 na nikasema mimi siwezi, nikaondoka hapa, nikaondoka, sijaingia kwenye gari, nikawasha, nikakaa, nikajiona kama naendesha, siwezi. Nikajizungusha zungusha pale mpaka yule mama akaniambia, sasa mchungaji, unaweza ukaingia. Nikajifanya kama nilikuwa sina haja ya kuingia. Ah, hamna shida bwana. Ah, mchungaji unaweza ukaiona. Okay. Kafungua mlango. Nikaingia ndani nikakaa. Nikaa nikaangalia angalia gari huku nanena kwa lugha katika jina la Yesu. Mashallah kabarakata. Rada basha. Kuna maombi ukianza kuomba ukiwa kwenye mazingira fulani, unakuwa uko mbinguni. Hauna haja ya kuambia Mungu ameshuka. Unaambia kabisa hapa niko mbinguni. Na wewe Yesu kwa ubora. Usijipime kwa kiwango cha maisha yako, jipime kwa kule unapotokea. Unapotokea sio maskini. Yaani leo Mungu akija duniani akitaka kununua gari, wewe unadhani atanunua gari gani? Tuongee pastor, atanunua gari gani? Leo Mungu akija akitaka kuvaa, atavaa nguo. Hata kama utaenda kwenye klasi ya Mungu, basi do excellence. Kwa sababu jambo lingine ni kwamba wewe ni wakili wa Kristo. Kila unapoenda unamwakilisha Kristo. Taka vitu vyenye ubora, fanya vitu vyenye ubora. Na ubora una tabia ya kuvuta watu wenye klasi kama ya kwako. Ukianza kufanya vitu kwa ubora, utaanza kuvutia watu wanaopenda ubora. Na hapa watakuwa matajiri wote hapa katika jina la Yesu. Nasema watakuwa matajiri wote hapa katika jina la Yesu. Jambo lingine, nikisema kanuni ya kufanya vyema, kitu kingine ni kufanya kwa bidii. Do with diligence. Fanya kwa bidii. Mithali 22 mstari wa 29. Mithali 22 mstari wa 29. Do with diligence. Fanya kwa bidii. Mithali 22:29. Anasema, je, waona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya nani? Ya sio mfalme, wafalme. Au Biblia inasema hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kinachompeleka ni nini? Sio anachokifanya, ni bidii. Ongeza bidii. Mungu anasema wanaomba Anaweka kwenye klasi yake, ila wanaomba kwa bidii naye amewatenga kwenye klasi yake. Yaani kule maombi mbinguni kuna kundi la watu wamegawa waombaji, kuna kundi la watu wanaoomba na kuna kundi la watu wanaoomba kwa bidii. Na hata Mungu akitaka kuachilia mzigo wa kitu cha kuombea, anaachilia kulingana na klasi zao. Hao wanaoomba atawapa mambo yao, wanaomba kwa bidii atawapa aina yao ya mzigo. Mungu kuna watu ambao amewapa ile uwezo wa kuwa na ile private nini, ile kumuona uso one on one. Kuna watu Mungu anafanya nao one on one, ila ni watu wenye bidii. Anasema anawapenda wapendao na wale wamtafutao kwa nini? Watafanyaje? Maana umepata nafasi ya one on one na Mungu. Anaweza kuacha vyote ili kuagiza. Mungu aliahirisha kazi zingine zote. Kuna watu walikuwa wanamuomba wakati wa Musa, kuna watu walikuwa wanamwambia Mungu niponye, akaacha nao wote. Anamwambia Musa, jiandaeni siku hizi tatu na mimi najiandaa nije nikutane na nyie. Unione, tusumedao kuniona. Yaani mpaka Mungu anajiandaa ili mtu mmoja mwenye bidii amuone, ambaye alikuwa na uwezo wa kung'ang'ania kwa mfungo, kwa maombi, kwa sadaka, kwa kila kitu, mpaka amemwona Mungu. Siondoki hapa. Mungu, kama nimepata neema na kibali mbele zako, acha niuone uso wako. Na Mungu alihakikisha kwa gharama zote jamaa anauona uso wake. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alishuka mlimani, mtu ambaye alishuka mlimani akamwambia, nimemuona Mungu. Mungu aliweka mkono kwenye uso wangu akanifunika hivi ili apite kwanza. Hizo shuhuda ukileta leo wazee wanakupiga na mawe. Wanakuzika kabisa. Nabii wa uongo. Wewe muone Mungu, wewe muone Mungu, wewe muone Mungu. Ila wewe ndiye unamuona katika jina la Yesu. Na ushakuwa na bidii kwa sababu utasimama mbele ya watu wa kawaida. Jambo lingine, fanya kwa hekima. Fanya kwa hekima. Hapo kwenye kanuni ya kufanya vyema ni kufanya kwa hekima, kufanya kwa hekima. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza. Kufanya kwa hekima. Oh my God, my time is running very fast. Mhubiri sura ya 8 mstari wa kwanza anasema hivi, ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani aliye, anasema ajuae kufasiri neno? Hekima ya mtu inafanyaje? Inamng'arisha uso wake na ugumu wa uso wake unabadilika. Hekima ndio inafanya uso wako ung'ae. Maana yake uso uking'aa ni kibali. Na nikuonyesha andiko moja, Mithali 11 mstari wa 30 inasema hekima inavuta roho za watu. Maana yake ukishaanza kuwa na hekima, hekima yenyewe ndio inalazimisha Malkia wa Sheba asafiri kutoka Kenya akufuate ulioko Tanzania. Inalazimisha watu walioko wapi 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 weka popote walipo, aidha ni wao watoke waje au wakulipia nauli wewe uende. Ni yale mawili tu. Nadhani nilikuwa na pastor kama nilikuwa na Pastor Wilbert. Nikamwambia sasa hivi kuna mambo mawili tu. Ni mtu atoke Kenya aje Tanzania au mimi nitoke Tanzania niende wapi? Ni mawili tu. Na yote yanatakiwa kufanyika. Jiamulie hivyo. Anasema hekima inang'arisha uso wa mtu. Haijalishi uso wako una changamoto gani. Wewe tatizo lako kusimama kwenye kioo, kioo kinakudanganya kwa sababu huna hekima. Ukisha kuwa na hekima watu hawaangalii uso tena. Wanaona mng'ao wa uso wako. Kibali cha Mungu kinakuwa kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Jambo lingine, tunaposema kufanya vyema, tunamaanisha kufanya kwa akili na busara. Kufanya kwa akili na busara. Kufanya kwa akili na busara. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Biblia inasema Sauli akamwagiza Daudi. Kila alipomwagiza Daudi alienda akatenda kwa nini? Kwa akili. Na kwa sababu hiyo Sauli akamweka juu ya watu wa nini? Wa vita. Alafu anasema jambo hili likawa jema machoni pa watoto. Maana yake ni kibali. Na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Kibali. Kwa sababu gani kibali kilikuja? Jamaa kila alipokuwa anatumwa alikuwa anaenda na anatenda kwa akili. Watu wanaotenda kwa akili, watu wenye kibali. Watu wanaotenda, yani haijalishi hao watu ni wagumu kiasi gani, kwa sababu hata Farao alipotaka kuingilia wana wa Israeli ili wapate kibali na waweze kudili nao vizuri, waliwatenda kwa akili. Lazima utumie akili. Hata shetani anataka kudili na wewe anacheza na akili. Shetani hana nguvu, kwa sababu sisi tunamzidi kama ni swala la nguvu. Tuna Mungu mwenye nguvu zote. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, tuna nguvu za kila aina. Lakini akili ndio vita yetu inaanzia hapo. Na Biblia inasema silaha zetu pia zina nguvu katika Bwana kwa sababu ya kuangusha ngome zilizojengwa katika nini? Fikra za watu.
Ila elimu inarudia kinyume na elimu ya Kristo. Maana yake ni swala la akili hapa. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri mtu wa Mungu? Sasa nimesema jambo lingine kwamba unafanya kwa akili na kwa busara. Mithali 13 mstari wa 15. Mithali 13 mstari wa 15. Mithali 13 mstari wa 15. Anaongea kwa habari ya busara. Alafu anasema ufahamu mwema huleta upendeleo. Maana yake ukiwa na ufahamu mwema, akili njema, unapata nini? Upendeleo. Kwa hiyo utapendelewa. Na kuombea kupokea ufahamu mwema katika jina la Yesu. Jambo lingine la haraka haraka tunasema kwenye kufanya vyema ni kufanya kwa kufuata maelekezo na utaratibu. Tunaposema kufanya vyema, tunamaanisha kufanya kwa kufuata maelekezo na utaratibu. Kufanya kwa kufuata maelekezo na utaratibu. Esther sura ya 2 mstari wa 15 na 17. Kufanya kwa kufuata maelekezo na utaratibu. Esther sura ya 2 mstari wa 15 na 17. Ile inasema Esther alipopewa nafasi ya kujipamba ili aende kwa mfalme, Esther akufanya kinyume na maelekezo aliyokuwa amepewa. Biblia inasema hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme. Maana ni kwamba alifanya kufuatiana na nini? Na maelekezo. Na mfalme anasema alichokuwa anazingatia ni uzuri. Alikuwa anazingatia uzuri, alikuwa anazingatia maelekezo aliyokuwa ameyatoa. Na ndio maana wale wengine wote walikosa kibali na Esther akapata kibali kupita wengine. Fanya kulingana na maelekezo ambayo unapewa. Umepewa kazi na mtu, fanya kulingana na maelekezo anayokupa. Huko ndo ubora unazaliwa, huko ndo kibali kinazaliwa. Haleluya. Jambo la mwisho, naomba nitoke hapa, nitoke hapa, nitoke hapa. Andika pia, kufanya vyema ni kufanya kwa uaminifu. Kufanya kwa uaminifu. Kufanya kwa uaminifu. Kufanya vyema ni kufanya kwa uaminifu. Luka 16 mstari wa 10, aliye mwaminifu katika kidogo, Mungu anampa kibali, anaanza kuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Kufanya kwa uaminifu. Kanuni ya mwisho ambayo nataka niongelee ni kanuni ya tabia njema. Kanuni ya tabia njema. Kanuni ya tabia au tabia njema. Nimeweka tabia njema kabisa. Kanuni ya tabia njema. Moja ya kitu ambacho kitafanya uendelee kuwa na kibali ni tabia zako. Kwa sababu tabia zako zinakufanya wewe utabirike. Watu wajue wewe utakuwa. Kwa mfano, moja ya tabia ya jua ni kwamba kila siku muda fulani litachomoza na litazama muda fulani. Tunajua jua litachomozea pia upande gani na litazamia upande gani. Moja ya kitu kitafanya upokelewe na watu, uwe na kibali mbele za Mungu na mbele za watu ni kwenye eneo la tabia. Daudi alikuwa anajua hili jambo. Na kibali kwamba tabia sio tukio, tendo la nje. Tabia ni matokeo ya mchakato mrefu ambao unaanza kutokea kwenye moyo wa mtu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 18 na 19 na 20 ya kwamba vinavyomtoka mtu ndivyo vinavyomtia unajisi. Na anasema vitu vinavyomtia unajisi vinatoka katika moyo wa mtu. Anasema moyoni mwa mtu, mstari wa 19, Mathayo 15 mstari wa 19. Anasema moyoni mwa mtu anatoka mawazo mabaya, unatoka nini? Uuaji. Ukikuta mtu ameua mtu kwa kisu, shida sio kisu. Shida ni moyo mbovu. Ukikuta mtu amepiga mtu bunduki, shida sio bunduki. Shida ni moyo mbovu wa mtu. Anasema kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Maana mawazo yote mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, tabia na ushuhuda uongo na matukano. Ukiutengeneza moyo wako, jambo la kwanza unapata kibali mbele za Mungu. Ndio maana Daudi anamwambia Bwana kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 10 anasema, Bwana uniumbie moyo safi, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Uniumbie kwanza nini? Moyo safi. Moyo safi. Moyo safi. Hakuna kitu kinachomvuta Mungu kwenye maisha yako kama moyo. Kwa sababu ili Mungu akupe fedha, kipokeleo cha kwanza ni moyo wako. Ili Mungu akupake mafuta, kikombe cha kubeba mafuta ni moyo wako. Ili Mungu akupe jina, sehemu ambayo atashusha nguvu ya kukuza jina ni kwenye moyo wako. Wakati Daudi anaenda kupaka mafuta, kigezo akikuwa mwenye kichwa chenye nywele nyingi au mwenye kichwa chenye nywele zilizolala hivi au zilizofunika macho. Kwa sababu mafuta alikuwa anamwaga kichwani, lakini kimwili ni kichwani, ila rohoni ni kwenye moyo wa mtu. Moyo wako ndio kikombe chako cha kwanza ambacho kinabeba mafuta. Na ndio maana kwenye eneo la tabia, jambo la kwanza, tengeneza zile tabia za Mungu zionekane ndani yako. Zile tabia za tunda la Roho. Tunda la Roho lionekane, yaani tunda la Roho. Na Biblia imeweka tunda, hajasema matunda ya tunda la Roho, maana yake ni vyote unatakiwa kuwa navyo kwa wakati mmoja. Unatakiwa kuwa na upendo Wakati huo unatakiwa kuwa mwaminifu, unatakiwa kuwa na kiasi. Kila mtu anatafuta mtu mwaminifu, kila mtu anatafuta mtu mwenye upendo, kila mtu anatafuta mtu ambaye ni muwazi. Zile tabia zote muombe Mungu azitengeneze ndani yako. Funga hata na kuomba. Ukifanikiwa kuwa na tunda la Roho, unaweza kuwa na karama au na vipawa na usiende mbinguni, ila ukiwa na tunda la Roho mbingu unaingia. Kwa sababu tunda la Roho ni tabia za Mungu. Ni mwaminifu, ana utu wema, kuna fadhili, kuna kiasi, kuna uvumilivu, kuna furaha. Haya yote mwenye dhambi hawezi kuwa nayo. Mwenye dhambi anatoa wapi upendo wa Mungu? Anatoa wapi upendo wa Mungu? Anatoa wapi amani? Biblia inasema hapana amani kwa wabaya. Anatoa wapi amani? Maana ukishaanza kuwa na lile tunda la Roho, umeanza kuwa kama Mungu. Kwa hiyo nataka usimame hapo ulipo sasa hivi. Na ombi lako liwe ni hili: Bwana, niumbie tabia zako ndani yangu. Biblia inasema tumefanya kuwa washirika wa tabia ya uungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 anasema mtutumie vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za uungu. Mungu anataka uwe mshirika wa tabia zake. Watu wakikuangalia wewe wasikuone wewe kwanza, wamuone Mungu kwanza. Hapo uliposema ee Bwana Yesu. Ukiwa umesimama umenyanyua mikono yako juu, umefunika na macho yako, sema ee Bwana Yesu, ninaomba unifanye kuwa mshirika wa tabia zako. Ee Bwana Yesu, ninaomba unifanye kuwa mshirika wa tabia zako katika jina la Yesu. Nifanye kuwa mshirika wa tabia zako katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nifanye kuwa mshirika wa tabia zako katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nifanye kuwa mshirika wa tabia zako katika jina la Yesu. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, niumbie roho iliyopondeka katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nipe tabia zitakazotunza kibali chako kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nipe tabia zitakazotunza watu kwenye maisha yangu. Ee Bwana Yesu, nipe tabia zitakazovuta watu kwenye maisha yangu. Niondolee kinywa cha uongo, niondolee moyo mbaya katika jina la Yesu. Nipe moyo mzuri, nijengee uaminifu, niwe mwaminifu kwako na kwa watu wanaonizunguka. Ee Bwana Yesu, niwe na kiasi kama wewe ulivyo katika jina la Yesu. Na wakati ulipo kwa dakika chache, mbele Bwana tabia, mwambie Mungu akutengeneze.
Moja ya kitu tunaona kibali kwenye maisha ya watu wetu ni kutokuwa na tabia zinazohitajika kwa ajili ya kutunza kibali cha Mungu. Kila kibali kinatunzwa na tabia. Kila kibali, kanuni zinazojiongea ni tabia ambazo ukiwa nazo zinatunza kibali. Mwambie Bwana, niondolee moyo mbovu, niondolee moyo mbaya utakaonifanya nikose kibali, niondolee moyo mbaya utakaonifanya nikataliwe, niondolee moyo mbaya utakaonifanya nikose upendeleo. Katika jina la Yesu, inawezekana Bwana unaandaa mtu atakayekuwa wa kimataifa kutokea kwenye taifa la Tanzania, atakayekuwakilisha kwenye biashara, atakayekuwakilisha kwenye muziki na kwa atakayekuwakilisha kwenye injili. Yesu, nitengenezee tabia zako zionekane ndani yangu, tabia zako zionekane ndani yangu, tabia zako zionekane ndani yangu, nisipunguze wala kuongeza, nisimame kwenye uadilifu, maneno yangu yaendane na tabia zangu katika jina la Yesu. Niondolee kinywa cha uongo, niondolee mikono mibaya kwa jina la Yesu. Ondoa moyo mbaya kwa jina la Yesu. Moyo mbaya unaoleta mawazo mabaya, unaoleta mawazo ya zinaa, unaoleta mawazo ya wizi, katika jina la Yesu niondolee moyo mbaya. Daudi anasema, Isaya anasema ya kwamba Bwana huwa anakuja na kesho na mtu mwenye moyo uliopondeka na roho iliyopondeka. Mashadakatarababa nakapayadabasana nadayadabashananama. Katika jina la Yesu, nataka na wewe uombe, omba, mwambie Bwana, niumbie tabia zako zionekane ndani yangu, kama ambavyo umeshika fedha na ukawa mwaminifu, nisaidie na mimi niwe mwaminifu. Kama ambavyo umeshika fedha na tabia yako isingebadilika, Yesu, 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 Yesu. Naya kata shandara ikana Petro akapata ujasiri kama wa kwako, usemi wake ukawa kama wa kwako. Baba, niumbie usemi kama wa kwako, niumbie tabia zako, niumbie ujasiri wako, niumbie uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu na wa kweli, nisaidie niwe mwaminifu na niwe na kweli ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nataka nikutamkie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Matamko haya hayatapotea, matamko haya hayatafutika, matamko haya hayataondolewa na mtu yeyote katika jina la Yesu. Unapotoka kutoka hapo, watu walikuwa wamekusahau watakukumbuka katika jina la Yesu.
Nasema waliokuwa wamekusahau wakukumbuke katika jina la Yesu.
Baba yake na Sauli alikuwa anawaza tena mpaka akamsahau mwanaye, lakini nasema alipopaka mafuta muda ule baba yake alisahau mambo ya mafuta, akaanza kumkumbuka mwanaye.
Ninaamuru waliokusahau wakukumbuke katika jina la Yesu, wakukumbuke katika jina la Yesu, wakukumbuke katika jina la Yesu. Wasilale mpaka taarifa zako zimerudi kwenye akili zao katika jina la Yesu. Wasilale mpaka wanakutendea mema katika jina la Yesu. Wasikae hata wewe umepata ile nafasi katika jina la Yesu. Wasitulie hata wewe umeshinda katika jina la Yesu. Naamuru wasiingie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nalazimisha mbingu, ardhi na maji vikae mbele yako katika jina la Yesu. Wewe hautashindwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautakataliwa tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu alikukubali akiwa kwa waziri wa kibali ya jina la Yesu. Kila utakapoona sauti ya Mungu inapokuja mbele yako ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, mpokee na usikilize katika jina la Yesu. Mungu ataongea nao kwenye mioyo yao katika jina la Yesu. Hawataendelea na imani wakikuona katika jina la Yesu. Hawataendelea na usahihi wakikuona katika jina la Yesu. Wakiliona jina lako hawatatafuta mwingine katika jina la Yesu.
Na Mungu kuanzia sasa upate kibali wako waanze kukumbuka vitu katika jina la Yesu. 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 Wengine waanze kupata mahitaji ya kawaida kama chakula ya mwili.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Nasema pokea katika jina la Yesu. Na amuru matajiri waanze kujipendekeza kwako. Matajiri waanze kujipendekeza kwako. Matajiri waanze kujipendekeza kwako. Hebu sema wanajipendekeza kwangu. Sema wanajipendekeza kwangu. Sema wanajipendekeza kwangu. Katika jina la Yesu.
Hebu sema kwa sababu wanajipendekeza kwako. Matajiri wa Tanzania wanajipendekeza kwako. Matajiri wa wengine wanajipendekeza kwako. Matajiri wa taifa letu la Isaka na mapagani na wote wanajipendekeza kwako. Wanakuja kwako,
Wanajifunulia hazina zao, wanajifunulia hazina zao, wanajifunulia hazina zao. Anakuelea kwangu na kufunulia hazina yake iliyo njema ambayo ni mbingu. Mbingu yako ifunguke, ikawe basi kuanzia sasa. Hapo niliyokwenda kuwa chuma kwako, iachie, iachie, iachie. Naongea na mbingu yako iliyokuwa imekuwa shaba, iachie, iachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeyote ambaye utakayekutana naye umetoka hatua iliyoko kwenda nyingine, ninakuita kwenye ulimwengu wa roho. Njoo, njoo, njoo katika jina la Yesu.
Anaongea kama Jumatatu yako ilikuwa heshima ya Yesu. Jumanne yako ni habari njema katika jina la Yesu. Jumatano yako ilikuwa heshima katika jina la Yesu. Alhamisi yako ni utukufu sana katika jina la Yesu. Ijumaa yako ni baraka sana katika jina la Yesu. Jumamosi yako ni kushinda katika jina la Yesu. Jumapili utakuwa na shuhuda Mungu kupita yote katika jina la Yesu. Jumatano sema amina ya nguvu. Mara ya pili sema amina ya nguvu.
Mara ya tatu sema leo.